Lakini nasikia mtu anakuja akwambiaje, niko na nguo tatu nataka uende unifurie.
Mm.
Kwani ni nguo? Kwani ni nguo?
Eh.
Nguo mtu? Abdalla Kichwazi anataka mambo yake.
Haya. Eh.
Umenifogodha alafu unaniambiaje deni? Kuna kwa napongia deni?
Sijaisikia.
Hakuna kapupusi ya deni. Sasa maisha yangu ndio hiyo. Wengine unapata na mtu kwa njia anakwambiaje twende. Unafika kwake ameshakufogodha alafu anakwambiaje ningoje dakika 5. Dakika 5 ni gani? Dakika 5 niko hapo mimi nitoke kama nimefanya shopping kwako. Kwani ya watoto? Ukipata mwanamke ako na watoto na kombaka na wajukuu na ako KAYOLE na ana survive, amesurvive aje roho. Unajua nini? Bwanako kama ni kufogodha anajua kufogodha.
Aya.
Na kama ni mtu wako, ai, huyo ni hot cake. Na kama anajua kulipa, ashota anajua kulipa smart. Kwanza shot moja nikimnyanya ananipiga bob 3.
Wow.
Alafu na ikifika kufogodhwa ananipiga bob 4. Kwa hivyo wewe ni susa. Madamu ilibidi apige nduru.
We.
Hapo ndo watu wangu waliharibikia, hapo ndo maisha yangu iliharibika kabisa. Yaani we huko ukipata mtu akukuteka akupatie unga ni sawa. Ukipata mtu wa kulala nawe pia bure na anakudanganya anakupatia kwa sawa. Unatekwa kindugu na mtu anakutumia.
Eh.
Naitwa Esther Meko Alfayo, nimezaliwa Pumwani, mtaa wa Majengo, Gorofani. Hapo ndo nimelelewa.
Yaani wewe umezaliwa tu tao na umekuwa tao na bado uko tao.
Niko tao.
Wow. We sasa ni wenye wazaliwa wa tao.
Hapo ndio home Majengo, maisha yangu yote.
Mm.
Hapo ndo nimesomea na hapo ndo nimezaliwa. Tumezaliwa watoto 12 na mama moja. Babangu alikuwa mzee wa kanjo, mamangu alikuwa muuzaji chang'aa. Na tumelelewa kwa room moja,
Single room.
single room, Gorofani, plot 15 door 5. Hapo ndo kwetu. Nimesomea Muthurwa Primary kutokea darasa ya kwanza hadi la 8.
Hapa tao.
Shauri Moyo jua kali.
We ni wa tao tao.
Hapo ndo mtaa, hapo ndo maeria.
Unajua sasa hiyo ndio tao, hiyo ni tao tao Nairobi tao.
Hapo ndo maeria.
Eh.
Hapo ndo nyumbani.
Mhm.
Nilimaliza class 8 98. Wazazi wangu walikuwa na uwezo wa kutusomesha. Ulikuwa ukifanya 8, wewe songa na maisha yako. Ukimaliza class 8, wewe pambana na hali yako. Hapo sasa ndio
Hapo
tulianza kutafutana na kazi barabara za mahoteli huko Gikomba, kazi za nyumba. Ndio pia mimi support mother, juu tuko wengi.
mko wangapi?
Kwetu 12. Na mimi kwetu mimi ndo wa 9.
Mhm.
Hivyo hivyo hatuna uwezo, hatuna mbele, hatuna nyuma, tuko tunalalia machandarua. Yaani na kuokota vitambaa mamangu azishone.
Pale Gikomba ulikuwa unaenda kufanya nini?
Hapo ndio home.
Mm. Kwa sababu Gikomba imeshikana na Majengo. Hata Gikomba ni kama Majengo.
Ndio Majengo imeshikana.
Mm, imeshikana tu. Si imeshikana Majengo na Shauri Moyo na saidi moja Isiri na Kamukunji.
Na Shauri Moyo. Hata Shauri Moyo sasa iko mbali. Sasa Gikomba na Majengo ni mtaa moja.
Mm. Eh.
Hivyo ndio maisha yangu kukaa tu, yani ndio maisha ya mateso, kukula shida, kulala shida. Babangu alikuwa mzee wa kanjo, alikuwa anachunga South B nursery ya kanjo, kamshahara ni kadogo. Mamangu alikuwa second wife. Unaona?
Mm.
Sasa ile mshahara inagawanywa mara mbili inakuwa haitoshei.
Kwa sababu ukiwa kajo na uko na watoto 9. Hata ulipwa pesa ngapi? Hiyo haiwezi tosha.
Haitoshi, ilikuwa haitoshi.
Alikuwa tu kajo ule watu wa kawaida.
Kwa kawaida si eti kanjo ako na kacheo ama ati ako na ka promotion.
Si akinunua hata nguo zake.
Yeye ni kanjo tu, alikuwa anachunga usiku, mara akikunywa chang'aa huko ziwani.
Mhm.
Akishindwa kwenda job, mamangu alikuwa anavaa uniform ya kanjo, anajifanyia yeye ndio mzae, anatubeba tunaenda kulala huko job kwa mzae. So unaona operation ikiwa usiku inakuwa wanajua tu mzae ako job na mzae hayuko job, ni mamangu ndio yako. Tuko naye tumelala naye huko job.
Na umesema mama alikuwa anachapa ile job ya kuuza chang'aa.
Za chang'aa.
Ilikuwa aje?
Pale hivyo wanauza chang'aa. Unajua huku hivyo kwa chang'aa garden nini Eden unapatanga mostly ni wanaume wanakuja fujo.
Ni wanaume ndio wanakunywa wengi.
Eh, alikuwa anaifanyia kwa nyumba.
Sasa kwa nyumba sasa hakuna pale pengine, si niyo single tu.
Hali ilikuwaje na wewe hapo hivyo ni msichana pale hivyo kuna kuja wanaume?
Sisi tulikuwa wasichana, sisi tumezaliwa wasichana nane, vijana wanne. Sasa ilikuwa masista zangu wakitoka shule ndo wanaingia mboka, wanaingia hapo kuuza nini?
Chang'aa.
Chang'aa, juu ni warembo wako na shape, unaona ndo wana attract nini?
Oh, makastoma.
Makastoma. Na sasa juu sisi tulikuwa wadogo, tunakaa kwa varanda mpaka sasa zile customer watafanya nini?
Taisha.
Wataisha. Hiyo hata kama ni saa 8 usiku ama saa 10, bora tumepata kitu ya kukula. Home wakufanyia kwa varanda, kila kitu ni kwa varanda. Sasa hiyo ndio maisha tulilelewa nayo. Mimi kukaa ile kusonga songa niko na nyewe. Mimi nikatiwa katiwa tu hapo kwetu na kimzaa kikanichukua.
Aja.
Ai,
Sasa ningefanya maisha ndo ngumu. Kama mzee ndo ataenda kutoa form, kama mzee ndo atatoa food. Ni yani nipate tu pale pa kulala, yani nipate tu maisha tu pale naweza ishi. Mimi nichukuliwa hapo na kimzae. Mimi nilizaa na mzae sirika yangu.
Huyu mzee alikuwa miaka ngapi hivi?
Mimi nilikuwa 16 years, mzae alikuwa na 32.
kai.
Wow.
Ni bwanangu sitakataa, anaitwa Moses Makao.
Mhm. Maisha ilianzia aje?
Sasa dhuru unaona hapo kwetu vita. Masista zangu pia ule atamteka mteke, ule
We, hold on. Ni mzee wako. Na hapa hivi unasemaje? Ati sistako walikuwa namteka.
masista zangu ule atapata wa kumteka pale, utekwe ukienda.
Alikuwa anateka masistako.
Mwenye atamchukua amchukue wakienda.
Eh,
Sasa mimi kile kimzaidi kikikuja pale kinatoa form my area, ndio ilibidi pia mimi nimejipa.
eh.
Oh, kwa hiyo mkiwa vile masista mlikuwa mnategea yoyote mwenye atakuja atoe form, mnaenda naye.
Yule mnaenda juu hakuna otherwise.
Ah.
Chang'aa tulikuwa tunatembea mguu kutoka Gikomba mpaka Mathare, mnaenda kuchukua kajiki kachupa kajiki kamoja kakisha tena uko hapo, hata kama ni usiku ukanyage mguu uende, na unaenda mguu ukirudi.
Aha. Kirudi.
Sasa hapo ndo nilipatana na hikyo kimzai pia ndo kikanichukua. Mimi nikaenda kaka naye kwake D. Kwenda kukaa naye D ikakuwa sasa juu advantage kwetu kuna shida, hakuna kitu angenifanyia. Na hakuna kitu, yani mimi niliishi na huyo mzae tu juu sitaki kurudi kwetu. Sitaki kurudi kwetu juu pia mamangu naye ako na shida. Masista zangu nao pia kuanza kuzaa wanatupa watoi wapi? Maeria, wanatupa watoi kwa madha, wanatupa watoi kwa madha. Sasa ikakuwa nini? Mimi niko hapo nivumilie. Mimi ikabidi nimeenda kamba kwa mzae kwa Ocha. Nikakaa kuvumilia, sina otherwise. Ocha kukanishinda, atumani food, atumani chakula huko Ocha. Nikashikana tena na kamzee kengine kukata ushuru huko kwa soko.
Tena kakajo.
Hayo.
Kakata ushuru huko kwa soko. Akamze kakata ushuru ndo kakana tuokole.
Kana kuko na huku hivi umeacha nani tao?
Mzae kamkata
Umeacha bwana tao. Umeenda huko Ocha umepatana na bwana mwingine.
kukaa sasa. Sasa mimi si ni wise, mimi ni bibi.
Mm.
Lakini sasa mzee wangu huyu mwenye nazaa na yeye anisaidii na chochote.
Mm. Mm. Mhm.
Unaona?
Yeah.
Mm.
Sasa si ile mambo ya kwenda kwa soko nenda kuuza huko mahindi ndio upate pesa ya mboga. Si nikapatana kanako kamzae kakiwete kamkata
Ati.
Hai.
ushuru. Nasikia?
Mm.
Kasoto kakiwete kamkata ushuru. Si ndio tukachukuana. Kako ndio kalikuwa kanatoleaga nini? Form. Mimi nikamwambia father in law najua ni nini. Uko hapo uvae macho ine ndio tupate form ya kukula. Uko hapo uweke pasia. Juu kama kijana wako amenitupa hapa ushago mimi nitadu. Hakuna vile nitafanya. Kwa hivyo uko hapo uvae pasia. Siku ile mimi nakwambia naenda zangu, wewe usitake kujua.
Usitaki jua.
Wewe bora mimi nikikuja naleta food na tunakula na maisha inasonga.
Mm.
Mimi nikakatuo cha hivi. Ai, kidogo kidogo pia kamzae. Kashanidunga tu. Si mimi niharakishe nikuje jiji nirushie ngori mzae. Unasikia?
Eh.
Kuja nirushie ngori nani? Fadhila. Fadhila naye juu pia naye alikuwa mtu wa machuadi, juu machuadi pia tujuania kwa madhangu juu ya machuadi. Si akaingiana. Si ndio? Ikakuwa ni sawa. Tumekaa na mzae Dandora, toka Dandora, Lunga Lunga, toka Lunga Lunga pia maisha ni ngumu. Ndio nikajipata sasa KAYOLE pale niko. KAYOLE mimi nimekaa KAYOLE ndo nilijua kuuza kuma. KAYOLE ndo nilijua kuuza mwili. KAYOLE hakuna sinema haijanionyesha. Kama ni kurepiwa nimerepiwa. Kama ni kufungiwa mlango nimefungiwa mlango. Kama ni kukosa chakula nimekosa. Kama ni watoto wangu kuteseka nimeteseka nao. Hii KAYOLE.
Chiki mam, nitakurudisha nyuma kiasi. Sasa ambapo hapa hivi ulikuja ukaingia nini? KAYOLE.
KAYOLE.
Sasa KAYOLE, nani alikukaribisha ama ulijuaje KAYOLE na maisha ulianziaje KAYOLE?
KAYOLE. KAYOLE ikakuwa hivi, lunga lunga palikuwa tunakaa na mzae. Hiyo ploti ikachomeka. Tukapewa pesa na MCA, wale watu walikuwa juezi. Tukakuja tukahamia hapa Sabasaba. Sasa si tumehamia wote na mzae KAYOLE. Mzae kuingia KAYOLE sasa pia na yeye juu alikuwa na tushilingi shilingi twake. Hivyo ndo mzae alinitoka akashikana na wanawake pale Mbosho ine Rasta. Unaona? Mimi nikabaki maisha yangu na watu hii. Nikahamia wapi? Chini dumping.
Dumping site.
Dumping. Nikahamia dumping, nikakaa huko na watoto wangu dumping. Hapo dumping ndo watoto wangu pia walianza kuharibikia dumping. Juu watu huko wakaanza kunywa mafuta ndege
Wakiwa how old?
wadogo 14 13.
Walikuwa kama miaka ngapi kiki? 14, 13.
Kunywa mafuta ndege. Unaona?
Na hiyo saa ukihamia dumping ulikuwa na watoto wangapi?
Pia waine.
Aha.
Unaona?
Aha.
Waine. Huko dumping ndo pia mimi na mimi juu sijikubali sina, pia mimi niko hapo, pia mimi niwe na kunywa. Mu kunywa sikatai mu mere. Hapo ndo watoto wangu waliharibikia, hapo ndo maisha yangu iliharibika kabisa. Yaani we huko ukipata mtu akukuteka akupatie unga ni sawa. Ukipata mtu wa kulala nawe pia bure na anakudanganya anakupatia kwa sawa. Unatekwa kindugu na mtu anakutumia.
Ya, sasa hapo hivyo ndivyo tulikuwa tunataka kujua ile siku sasa ya kwanza sasa yenye ulifikiria hapo ukakuwa connected kuanzia kujiuza kimwili
Shida ndo inafanya na njaa.
na cha
Shida na njaa. Juu hakuna mtu atakuja kuambiaje shika. Hiyo nani uongo. Kama hujateremsha bendera haramu ndugu.
noma
Noma. Lazima uteremshe bendera ndio upate. Lazima utumike.
ndio upate. Na sasa hii ilikuwa inafanyikia wapi? Mtaa ama kuna base yenye ulikuwa unaenda?
Saa zingine hata kwa plot unapata bwana neighbor ako idhaa yako. Unasikia? Umekutana naye unaambia, aya baba fulani mambo poa. Si uniokolee hata kama ni unga ndogo. Anakuambiaje? Tupatane hapo juu kwa duka nikuchukulie. Si kwa duka, ni choche. Akopa kupigisha sama kwa choche akubaie unga ndogo.
Kwa choche unamaanisha aje kwa choche?
Si kwa kakona, kwa kachumu.
Kwa kakona mnachapa biashara hapa hivyo.
Hapo hapo ndio akunulie unga ndogo na kunulia hata kama ni sukuma 4 mafuta 5 mafuta mboga ya ndogo ya 10 bob na nyanya na kitunguu.
Kumbe hata si pesa mingi.
Hakuna.
Katika hiyo hali uliwahi patana ama kupatikana na mabibi zao?
Mabibi naye mimi kesi ya mabibi nilikuwa nikienda kupatikana najua vile najiepusha nao. Juu mimi nilikuwa naambia nyewe fanya hivi. Kama unaweza tu mfunge bwanako kamba. Juu tukikutania kwa njia ataniuliza swali na mimi nitamjibu. Na majibu ikosekanage. Na tuko hapo tumalizane.
Kuna mwenye mmoja unaweza kumbuka mwenye mlipatana na yeye, maybe umeenda na bwanake akakuja kukuuliza ya ilikuwaje?
Sasa kuna ule mmoja tulikutania kwa gate. Nilikuwa nimetoka kibarua. Nikiingia na yeye bibi na bwana wanatoka. Simi kwanza hata huyo mdhamini ndiye alinisalimia, huyo mzae ndiye alinisalimia. Aya, kwani ndo unatokea tokea? Nikamwambia yeye ndo naingia. Tukapitana kuingia kwa nyumba au alienda kununua chakula. Nikiwa kwa nyumba natenga tenga ndo nakorogea watoto wangu uji saa 7 mchana. Nilisikia mlango ndong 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 ndong. Karibu. Asuni ule madam tupatana wapi kwa stairs, kwa mlango. Akaniuliza, nakuulizaje hizo salamu mmesalimiana na bwanangu mlianza kusalimiana lini? Nikamuulizaje, Salamu za nini? Nimekuuliza. Na kama unijibu na kufinish. Nikamwambiaje, wewe enda ulize bwanako salamu yangu na yeye zilianzia wapi ama zilianza lini? Yeye na ujinga wake juu ni fala. Salienda kauza bwanake. Ule madam mlikutana naye kwa mlango akiingia, mlijuanaje? Bwanake alimwambiaje? Wewe wachana na huyo madamu, na usirudi kwa huyo madamu, na usimuulize swali lingine. Hakuridhika, alikuja akaniuza. Akaniambia bwanangu ameniambiaje? Nisikuja kukuuliza swali, ngambia na sini hivyo, kama mkwamba usiulize swali, wewe wachana amini.
Chana mimi.
Usitume tuharibiane siku ama tushukishiane vibaya. Madamu hakuridhika, si akaenda. Huyo mama, huyo madamu, nataka kujua mlijuanaje? Akamwambia wewe wachana na huyo madamu, nimekuomba wachana naye. Mimi sikumficha, bila rudi raundi ya tatu, mimi sikumficha. Nilimfungulia roho juu ananiuliza mimi nimfungulia roho. Mambo unajua nini? Bwanako kama ni kufogodha anajua kufogodha.
Aya.
Na kama ni mtu wako, ai, huyo ni hot cake. Na kama anajua kulipa, shot anajua kulipa smart. Kwanza shot moja nikimnyanya ananipiga bob 3.
Wow.
Alafu na ikifika kufogodhwa ananipiga bob 4. Kwa hivyo wewe ni susa. Madamu ilibidi apige nduru.
We
Madamu ilibidi atoe manguo kwangu. Atu, gai, unaniambia nini? Nikamwambia Yesu, unataka kujua kweli? Na sisi nikamwambia tena mimi. Najua unataka kujua kweli, ndio hiyo kweli. Madam panda juu kwake akiwa uchi.
alidel wrong number.
Ai, msanii naye mchukue. Pakua madamu, mangumi, mangumi, mangumi. Akashindwa madamu sasa pia ni swara. Hizi ni gani analetea kwa plonje? Jumu cheza yangu kawo. Madamu si nduru kwa ploti, si watu watoke. Mimi kwa plonje, watu wanajua muwa nikose safe. Sijui kufogodha, sijui kuchafua.
Unajua kulalisha.
Watu kwa plonje sitoka kiateka nani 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 toka. Nini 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 gai. Si mimi watu mbogi imebebana mpaka kwangu. Ai, kila mtu alikuwa zaidi yangu. Wachaneni na huyu madamu. Madamu hajakosea mtu, madamu hakoseagi mtu rada. Ameniambia bwana yangu akimnyonya tu 3,000, akimurara 4,000. Ameniambia. Sasa kwa nini msanii si yako hapo, kama pia msanii akamgeuka akamwambiaje, wewe juu umechokoza huyu madamu na huyu madamu achokozagi mtu, we zidi, wewe bebana na watu wako na mzidi, bebana na hizi panya zako na uzidi.
Aya.
Niko na pia hapo pia mimi juu nimefogodha. Niko na hapo nimefogodha, nimeharibu. Madamu akakaa kwao, akakaa kwao. Kabidi nimeongea na msanii ngambia fanya hivi, wewe rudisha mbege yako na wacha na story mingi. Si mimi nakaa tu solo, mimi kuishi tu hivyo solo. Na nikipata mtu akuvuka naye mkuru niko hapo nivuke na yeye. Na wengine si wote wanakulipa cash. Sasa unauzagaje, kuna kwa na pongi ya deni. Kuna kwa na pusi ya deni.
Gori.
Hakuna. Sasa na mimi sasa ukinionyesha unanifogodha sare, na mimi niko hapo ni kuround, na mimi nikumanjire hao. Watu wangu.
Hiyo ni kusema nini?
Ati nikumanjire hao nini?
Hiyo
Kama uko na mbulu niko nayo nipite nayo, kama uko na kio niko nayo nipite nayo, kama uko na kamongi tu niko nayo nipite nayo.
Kamongito ni nini sasa?
Sigas sikamongi tu niko nayo nipite nayo. Watu hii wapate ya kukula juu pusi umekula na hujanilipa. Kwa hivyo nini watu hii wako hapo wakule nini?
kwa hivyo ukiingia kwa hiyo nyumba hauwezi toka devi, lazima utoke na kitu.
Ati na umenimanjire? Auongo. Auongo. Umenimanjire? Ndapelekea watu hizo mauchafu zako nike kwa sufuria wakule. Hayo nani uongo. Siwezi.
Na kweli watoto hawezi kula story.
Wezi kula. Ati story. Watajuaje pale nimetoka kufogodhwa?
Ndio nasema huwezi enda pale hivyo watu waambie ni kulia na hivi na hivi.
Kule na hivi ati nimetoka kufogodhwa, ati nimetoka kufogodhwa na nani?
Hawezi kula hiyo story ati walale.
Hakuna. Ati wajua nimetoka kufogodhwa? Mimi najua kwa mkoro nimeenda kufua. Na nimeenda mboka yangu ya hao. Kwa hivyo siwezi waambia nimetoka kufogodhwa. Hiyo itakuwa ni heshima ndogo. Na sasa juu mimi umenifogodha alafu unaniambiaje deni? Kuna kwa napongia deni?
Sijaisikia.
Hakuna kapupusi ya deni. Sasa maisha yangu ndio hiyo. Wengine unapata na mtu kwa njia anakwambiaje twende. Unafika kwake ameshakufogodha alafu anakwambiaje ningoje dakika 5. Dakika 5 ni gani? Dakika 5 niko hapo mimi nitoke kama nimefanya shopping kwako.
Haja. Yaani kuna mtu mtaenda naye kwake.
Mwende mfanye ile biz. After kumaliza biz anakuacha kwa nyumba, anaishia anakwambia umungoje.
Hapana, ningoje hapo kwa duka chini ya kuja kutolea doo.
Eh.
Unasikia? Alafu akifika hapo anakuonesha aje? Ati ni kama M-Pesa iko na shida, sijui M-Pesa imehang. Oh, twende ikahang kwa hao. Ikahang kwa dau pale tulikuwa na wewe.
Ikaende ihang'oke mkiwa kwa nyumba.
Twende ikahang kwa dau pale tulikuwa na wewe. Bas, na nikiingia mimi niko hapo nifanye shope. Na niko hapo nifanye shope. Na shope yangu sasa hata iko juu kuliko ile bei tulikuwa tumeelewana. Juu kama uko na kioo niko hapo nivuke nayo.
Unakuwa Shylock.
Ai. Kwani ya watoto, ukipata mwanamke ako na watoto na kombaka na wajukuu na ako KAYOLE na ana survive, amesurvive aje?
Noma kwa ghetto.
Kwa ghetto, amesurvive aje?
Kama huku hivi kuongea ukweli, nimepita huku hivi nikaangalia hati kazi zenye mtu anaweza fanya ni ngori.
Ngori.
Tuseme isipokuwa huku hivi kazi ya kufua nguo, ni kazi gani ingine mnafanyanga?
Hakuna kuuza pusi, kuuza nguruwe.
Na hizo nguo mnafulianga nani?
Si wanaume, alafu wanakata kukulipia.
Hey.
Hata sasa nafanya kazi ya kuosha vilasi kwa bada, lakini nasikia mtu anakuja akwambiaje, niko na nguo tatu nataka uende unifurie. Kwani ni nguo? Kwani ni nguo? Nguo mtu. Abdalla Kichwazi anataka mambo yake.
Haya.
Hey. Hiyo ndio challenge kubwa sana hapa hivi ghetto.
Hiyo ndo challenge kubwa. Na KAYOLE hakuna bwana mtu.
Haya.
Bwana mtu ni others.
KAYOLE kuna mbwana mtu.
Others. Na hakuna bibi ya mtu, mtu asikudanganye. Ni others.
KAYOLE.
KAYOLE, mawe, bado, sosa.
KAYOLE kila mtu amekalia juu ya mawe.
Kukutaga kuku mayai. Kukutaga kuku
Kuku mayai.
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 We, ni challenge gani ingine ushaipitia isipokuwa sasa hiyo ya mwanamke?
Challenge nyingine. Mimi nikiona bwanangu huyo mlevi huyo mzee Kobe. Si alikuwa kwa kunichuja tu nje. Mimi nilishiki na mattress nje. Iwe jua inawaka, iwe jua kuna mvua, kuna nini, naishi na mattress nje. Jua akikuja ni Morife don't run.
Ni wo.
Ukimwitisha pesa ya chakula ni Mori?
Mrefu.
Yeye ndiye alituma nijue kuuza pusi.
Anakupiga.
Yeye ndiye alituma nijue kuuza nguruwe. Nyama ya bata ni tamu. Yeye ndiye alituma. Ukimwitisha, ala, watu watakula. Oh, ulikuwa umekaa hapo ngoja nikuletee pesa. Wanawake wakitafuta pesa, wewe umekaa hapo na ngoja nikuletee. Utadu? Na uko hapo uchujwe.
Nato.
Umenyesha. Watoi ndio hawa, mapusi zangu, mapanya zangu niko nao hapo. Mimi sijaiachilia watoi wangu mpaka wa leo sijawahi.
Na sasa uko na watoi wangapi?
Mimi sita. Hao wengine wachana nao, wa Morife don't run, wa kondom kupasuka. Na tuko tu hapo. Ndio hao waendi shule.
Sahii uko na watoto 6.
Sita.
Mkubwa kwa hauli.
Wako huko chini dumping.
Mkubwa anasema kuna mwenye anasoma sahii.
Mmoja tu ndo kako class 6, hao wengine wajaenda shule.
Kwa nini?
Sina do, ndadu.
Na wanapenda kusoma.
Naosha vilasi kwa bana lipwa so.
Ndio ningetaka kuwajua education yao iko aje ili tujue namna tunavyo
Wanaenda shule na kosa do wanachujwa. Nda shule na kosa do wanachujwa. Ndafanya. Badala kusumbuana. Si mimi niko hapo nioshe pale glasi nikilipewa nchwani. Nikuje wakule na story ime tusisumbuane.
Imeisha. Na huyo ako, umesema kuna huyo ako class. Umesema ako class 8.
Class 8.
Huyo ako class 8 ni msichana ama ni kijana?
Kijana.
Ni kijana. Ako aje education? Masomo ako aje?
Hivi hivi tu hata amerudi shule juzi juu. Hakuna do.
Nasema masomo yani kupita.
Ako tu sawa. Ako tu sawa.
Ako kupita ako sawa kwa sababu nikitaka venye watu wangu hapa hivi wenye wanakutazama venye tunaweza deal na huyu mtoi.
Ako tu sawa. Ako tu sawa kimasomo, anapenda. Sifurahia, si yani sipendi pia akishindaga hapa mtaa. Mimi yenyewe KAYOLE kitu imenionyesha. Hiyo ni historia yangu. KAYOLE ni siku zote. Hao wengine ni mabagesho.
Sawa, nitajua venye tutafanya tupate huyo mtoi. Mtoi ako area?
Ako shule hapa Imara hapo tumepita.
Oh, sawa, nitamngojea hadi afike. Tena maisha iliendelea aje? Sasa hapo hivyo huyo bwanako Amekufanyaje?
Si mimi si ashanichuja juu nimemsha ya food.
Eh.
Si mimi ninge kwa kibanda nilale.
Mm.
Si hapo ndo nilipewa jina ya Mokoro. Si saba sasa mimi naitwa Mokoro, Moroko.
Oh, sasa watu wanakutambua kama Mokoro.
Wewe ukinitafuta kama Esther utaniona. Ukinitafuta kama Mepo utaniona. Wapi? Lakini anzia Rasta uliza Mokoro. Utauliza watu watatu.
Watakuleta hadi kwako.
Ah, mpaka kwa dau. Si mimi nimechujwa na mzai na matresi yangu vile mimi banana watu wangu.
Mm.
Mm.
Aka kingine sasa papa. Sikuwa nimezau junior. Papa ndo kalikuwa kadogo.
Kadogo.
Si tujisunda hapa kwa kibanda. Fadhela zimenyamba. Wapi? Sabo. Toa, toa, toa. Na kuna nyesha. Pali miguu zilikuja kunyamazia ni pali nimelala. Pa, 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 pa. Mimi si Msapere, mimi ni Mluya by the way.
I thought wewe ni Msapiri.
Mimi ni Mluya. Babangu ni Mluya. Kuolewa nikolewa Ukambani, Machakos, Kola Kalama. Huko ndo niliolewa.
Koloka. Eh.
Kola Kalama, huko ndo niliolewa.
Mm.
Miguu pale zilikuja kumalizia, nikasikia wakisemaje wa Kisapere, we si uweke hiyo burungu hapo pale tunaekaga. Unajua burungu ilikuja kuwekwa wapi? Pale tunalala hapo kwako kama bati. Vile iliingizwa hivi, iligonga mtu hiki kichwa, pale imekuja kusetiwa iligonga mtu hiki kichwa.
Hicho.
Mtu naye akasuka. Ha, ha. Wasanii walirudi nyuma mbio. Kwa tumewekelea mawe hivi kwa mlango kushikilia tu hapo kama bati. Juu siku yetu pale tu pale nimepata usingi,
Singizi.
mawe zikaanguka. Watu hizi waamka wakanirukia pale tumelala hapo na matope tupu. Walimulika tochi. Kwena mokoro na shiana. Ningekuwa peke yangu amngeniona, hata mngekuwa mnanioji. Watu wengi waliniokolea. Ningekuwa peke yangu amungeniona.
Mm.
Watoto ndo waliniokolea. Ile vile waliona watu wakarudi nyuma. Sura mimi sikushika, lakini niliona tu vichwa tu vichwa. Watu yani tu walikuwa mtu kama around 6 7. Wakajiuliza, na sasa huyu tutamfanyaje na kuna watoto? Akasema hapo ndio waliniita jina ya kwanza Mokoro. Mokoro, eh? Unafanya nini hapo? Ngambia mimi nimelala hapa, mzee wangu amenifukuza. Sikupeana mzee wangu. Mnakaa wapi? Ngambia mimi nakaa Soweto. Na unajua pale nimelala? Hapa ndio nimelala na ploti ni hivi. Si eti mbali.
Mm.
Atu huyo mzee ana bahati sana. Atajua tunazunguka usiku na bunduki tukitafutia watoto.
Toto.
Ana bahati. Hebu angalia hiyo kitu tumeweka hapo. Tualiingiza hivi kwa mabati. Ni nini? Nikamwambia nimeona. Ni ngapi? Nikamwambia ni 6.
Nini? Ni nini sita?
Weka hapo. Mguu ya kuku.
Mguu wa kuku ni nini sasa?
Nikumbuki.
Unasikia? Nikamwambia 6. Sasa kaniambia sawa, tunakujia. Si Mokoro mimi enyewe mimi nililia tu. Nikamwambia Mungu kama ndio kuolewa, wacha iishe na hapo. Kama ndio kuolewa, wacha tu story kae hapo. Mimi sitaki yani mambo ya kuolewa. Watoto nililia. Saa 10 wakarudi. Pa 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 pa. Wamenibebea nyama kwa sinia kwenye ugali. Mokoro chukua. Kula. Ulikuwa unaenda wapi? Ngambia mimi nilikuwa nimetoka Soweto, nilikuwa naenda wapi? Panaitwa hapa maili 7 kwa sistangu. Tu bwanangu ameniletea shida. Wakaniambia shika hizo 3 upande nayo gari. Tuombee mazuri. Nikamwambia Mwenyezi Mungu aende waonekanie kule mnaenda. Na hivyo ndivyo nilienda nikahama kwangu, nikaachana mpaka na bwanangu. Juu ningekuwa peke yangu nimemwachia watoto, singekuwa.
Hao wangekunyulia.
Wangeniua. Ningekuwa peke yangu na si tafadhali na si kesho wangenimaliza. Na shida ni mbaya. Na shida ndio ilinifikisha hapo. Hapo ndio nilinawa. Wacha tu nioshe vilasi hapa kwa ba. Mimi sitaki mambo ya kujiuza, sitaki mambo ya wanaume. Kumaza deni, sijui mwingine nikuje unifulie ya kulipi hivyo.
Ni changamoto gani zingine unapitianga huko?
Changamoto
Eh, huko hivyo kwa baba.
kwa ba wakukupiga makofi, wakutoroka na bill,
Mm.
Wakukunyang'anya pesa, hakuna pazuri. We uko tu, Mwenyezi Mungu akupiganie na uishi.
Ni wewe tu na Mungu.
Ni wewe na Mungu.
Na sasa mam, tuko hapa hivi ndio tujue namna unaweza reform utoke huko ama unapenda kukaa huko.
Sipendi na sifurahi. Sipendi na sifurahi.
Furahi, sawa. That's why tumekuja hapa hivi. Na nia yangu kubwa, nia yetu kubwa ni venye unaweza toka huko hivyo na watoto, na sana watoto wako wa nini wasomee. Hata ikifikia hapo hivyo, mimi kwanza nakuita mwanamke shujaa, nakuita mwanamke bomba. Unajua kwa nini? Hata ukipigwa aje, hata ukifanywa aje, kwa akili yako inakuanga ni wewe na watoto
Na watoto wangu peke yake.
Ni wewe na watoto wa
Sina wa kukimbilia. Sina
Unafanya juu chini ili watoto wako Wakule.
wakule.
Hata pale hivyo penye ulisema aje, hata bwana yako akikupiga aje na hajaleta kitu, that's why ulianzia kujiuza. At least mtoto wako, watoto wako wa nini?
Hapo, Watoto wangu walikuwa wanaramba sufuria za jirani, sio vile kitambo watu walikuwa wanashika vyombo kwa sink. Umeshika? Watoto na time jirani amepeleka sufuria kwa sink. Si unajua sasa amerudi kwa nyumba. Watoto wako hapo warambe hizo vyombo za majirani kwa sink. Alafu kuna wale majirani wengine wakupatia watoto tuuji kwa varanda, wakikunywa hivi kimwagika, watoto wako hapo ndio wakifanya nini? Wakiramba. Si ati ampe, akiramba.
Warambe tu hivyo.
Yani tu sikuishe.
Waende walale.
Watoto wangu wameishi wakiokota mandizi hapa kona. Tukuje tupike. Watoto wangu tumeishi tukiokota mara za kuku hapa kona.
Zenye zimetupwa.
Tukuje tupike. Na, yani tu siku ishe.
Mlale tu.
Kama ni kung'olewa mabati nimeng'olewa. Na kama ni kufungiwa mlango nimefungiwa.
Cheki mama.
Na KAYOLE hakuna mwanaume kukulipia rent. No. Hakuna.
Hiyo ni ngori.
Hiyo ni ngori. Ai.
Lazima kutumie.
Na hata kulipia hiyo rent.
Ni pesa ya kukula sasa hiyo.
Hata ni bahati bukuku.
Hata pesa itoshi ya kukula.
Sasa mtu akishapiga wanchwani ni ya? Wanchweza ni ya?
150 hata si breakfast.
Ni ya? Ni mkakule pale kwa hoteli pale kwa mama Amo mbao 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 na siku ishe.
Tena kesho unangoja kutafuta ingine.
Tena kesho hivyo hivyo.
Life imekuwa hivyo. Sasa kuna watu wanakutazama. Najua uko na story mingi na mimi nitakutafuta tena na tena. Tuponge story kwa sababu unaona kupitia hadithi ya maisha yako tumesoma mambo mingi sana na tukajua mengi yanayofanyika wapi ghetto. Unajua watu wanasikianga ghetto tu. Unajua watu wanasikianga Unajua watu wanasikianga tu kuna shida.
Ghetto si parahisi. Patwa na shida ujue mzuri wako, na patwa na shida.
Na watu wanadhanianga.
Ujue nani ndiye anaweza kukusaidia? Hakuna isipokuwa wewe na Mwenyezi Mungu.
Watu wanadhanianga.
Ingia tu hivi kwa kitanda dadi, kama hujalewa, kama hujamere. Hakuna siku utaona usingizi.
Watu
Kama hujamere, hata kama hujakunywa, utajinyonga. We kunywa tu, ingia tu dead.
Kwa hiyo wewe unasema watu wengi wenye wako ghetto wanatumia pombe sababu ya ndio wapate usingizi.
Usingizi. Si starehe. Si starehe dadi. Si starehe. Ingekuwa ni starehe mimi singekuwa nakunywa. Nakunywa jia na niko na kila kitu.
Kwa hiyo sasa ukiweza pata mtu akusaidia hata pombe unawacha.
Ex. Watu wangu waingie musti. Watu wangu waingie musti. Nipate mtu ananilipia dau. Ai, mimi sina story. Kwanza naweza naona dadi ustuke, naweza kuwa mrembo, naweza kuwa nganya ustuke. Siku mbili tatu tukutana hivi, utastuka na mimi.
Na rent yako sasa unalipa pesa ngapi?
Rent yangu hapa mimi nalipa 35. 3,500. Na kuilipa ngori. Ndirox. Ndirox. Hiyo 35 pia kuipata utastuka. Ndirox. Ukipata bagesho unakwenda kutoa naye short. Akupatie punch, ukuje udanganye nao musili hapo. Tulia tulia nao mzai. Tena upate bagesho mwingine akupatie rwabe, ukuje umdanganye nayo. Hivyo. Mimi sitakwambia hapa nina deni ya miezi ngapi, ni vile umzai ananivumilia. Deni niko nayo hapa, sitakudanganya.
Hata hesabu aliniachilia tu. Hata alikata maji. Natumiaga maji na hailipwi. Lakini kwani mimi nastuka? Niko hapo, watoto wangu ni wazima.
Bora siku zinasonga, watoto wanakuwa wakubwa.
Bora siku inasonga. Heshima kwa jirani basi.
Hivi kuna mtu anakutazama hapa hivi, ukitaka tukusaidie vipi? Ukitaka aje?
Mi ningepata tu mtu anaweza niwekea kazi, watoto wangu wasome, nyumba ilipwe. Sina shida ingine maishani mwangu.
Watoto wasome.
Na sitaki ati nijieke juu ama nijieke chini. Watoto wangu wasome, ka biashara tu ka kibanda ya mboga hivi. Na kanyumba tu kalipwe. Sitaki stress ingine.
Hiyo tu.
Hiyo tu.
Na hii kazi unasema ni ya boga aje?
Kibanda yote tu.
Kibanda ya boga, ya kuuza boga.
Mboga basi.
Na sasa utaiuzia huku hivi? Watu tu wa huku hivi watanunua.
Watu watanunua. Ni kukosa support tu.
Support tu.
Kukosa support tu. Na nikae vizuri sana, hata sinaga time na watoto wangu dadi. Hata hivyo mwana, hizi ni vyombo. Unaona? Sina time ya kuosha. Sasa hivi vilasi zimejaa huko kwa bar. Ni mimi zinaningojea. Si mmeona toka hapa dakika 2. Hizi ni vyombo. Hata nyinyi ndio mmetuma leo hata nipike lunch huku. Au kama mchele nimewekelea hata hapo. Mimi hata huku sikulagi. Hao watoto wanajishughulikiaga peke yao hapa. Na ni tusichana tuwili.
Umebakisha tusichana tuwili.
Tuwili na huyu ako 8. Sasa akikuja huyu ako 8 ndio akuja oshe hizo vyombo.
Na huyu msichana mwingine ako?
Sini hao wasichana wangu wawili hawa wadogo.
Kai, ni hawa watoto wadogo hapa. Utu tudogo kabisa.
Sini hao. Hao wanashindaga tu hapa kwa dau peke yao.
Na wajaenda shule kwa nini?
Sina duo, sina dadi uwezo, ningekuwa nayo. Watoto wangu utu tuwili, utu tuwili.
Si unasema utu tusichana nimeona tudogo, tuwili tudogo kabisa.
Sina uwezo. Ningekuwa nayo watoto wangu wangeshinda kwa mlango.
Utu tusichana tuwili tudogo hapa hivi.
Tuwili.
Na unaweza taka maybe
Na unajua ni kurisk watoto wasichana kushinda kwa ploti ama kutembea kwa mtaa.
kwa plot ye.
Ni Mama Maria tu ndio nakuwaga nimeachia nyumba yangu na watoto wangu.
Hawa wasichana wawili ukitaka usapotiwe aje? Ukitaka mtu asomeshe ama achukue.
Awasomeshe tu masomo peke yake. Mimi nikipata chakula, masomo.
Masomo au alipie shule tu.
Awalipie tu shule, mimi niko sawa. Najua amerudi nyuma kimasomo. Nipate tu mtu atawapeleke tu shule kazuri. Ni werevu.
They are bright.
Ni werevu. Ni uwezo sina.
Hata mimi ningependa. Mimi nilikuwa nadhania ati mtoto mdogo wako ni huyu ako class 8.
Hapana. Dadi, si tukate tu hiyo riba kwanza kiasi.
Ni venye umeelewa.
Hapa pia walitoka pale, walitoka pia ni kutafuta sahani, ndio hao wengine huyu so
Asome. Kumbe nao wakakuja na sahani yao tena.
wakakuja na sahani yao.
Ukidhania unatafuta chakula, kumbe unatafuta mdo mwingine ya kukula.
Nikidhani nimeangukia, kumbe nimeangukiwa. Mwingine hivyo.
Ukienda kutafutia hii. But
Kapatana na kunguru ingine tena. Ndio hiyo sasa.
lakini watoto tu ni baraka kwa Mungu.
Watoto ni baraka. Hao wengine ni vijana wanashindaga huko dumping. Pia nao okotokoteza maplastiki, wakokoteza makaratasi, ile wamepata ndio tunakuja tunapeana hata kwa nyumba. Umeshika? Umeniget? Ile wamepata, naona wakichemba chemba huko chini walete, ndio tunachanga changa ya dau. Si eti ni kazi ya maana wanafanya.
Ujue hata nguo.
Juu pia nao walifika class 8. Hakuna mahali pengine zaidi hapo
Mbele.
Wamepaswa, mwingine alipata 330 hivyo hivyo hivyo, hivyo hivyo.
330. Wow, huyu alikuwa amepita.
Hivyo unaona?
Kama alipata 330 na anaishi katika hii maisha.
Hivyo hivyo unaona?
It's so bright. Anaweza taka kusoma.
Wanaweza taka.
Mwenye alipata 330. Alifanya mtihani lini?
Wanaweza taka. Lakini mkubwa saa hizi. Lakini unaona pia kujiunga na ile group mbaya, kula jaba, kuvuta mafuta ya ndege, hizo mamrusi, unaona?
Sina.
Alafu hizo mawaiti, mablue.
Hata anakula nini? Ma white.
Hizo mawaiti, mablue, unaona?
Cosmos.
Unaona? Hivyo ndo maisha tunaishi, dadi.
Nashukuru tu Mwenyezi Mungu.
Hatutachapa story tena, nitakutafuta siku ingine tuchape story tena.
Sawa, haina mambo.
Mpenzi mtazamaji, kama unaniona hapo hivyo, unanitazama na umetazama hii video ukafikia hadi hapo. Hii namba nimeweka hapo hivyo ni ya nani? Ni ya Esther. Unaweza mpigia, unaweza bonga na yeye, na pia unaweza mtumia chochote chenye uko nacho. Na pia mimi kuna rescue tu nawaomba, kuna rescue nawaomba. Na hii rescue nawaomba ni gani? Anyone mwenye anaweza sponsor mtoto wake, watoto wake, hata kama ni mmoja, Mwenyezi Mungu atawabariki, hata kama tu ni mmoja. Na sana mimi ningetaka tu mtu mmoja tu ajitokeze. Naona huyu ako class 8 aweze tu kumalizia na aweze kujiunga na nini, na good secondary school. Na Mwenyezi Mungu atawabariki. Na pia nimesikia Esther si ati anataka ati mambo mingi, ati madoido mingi, anataka tu kakazi kidogo,
Kibanda.
kakuuza tu kakibanda tu, kakuuza sukuma tu. Kama haumwamini, pia unaweza niamini mimi, nikuje hadi hapa tutengeneze hiyo kibanda, tufanye hiyo shopping, naanzie kazi, na Mungu atakubariki kwa sababu utakuwa umerescue si one life, utakuwa umerescue life kadhaa, utakuwa umerescue watoto sita na yeye utakuwa umerescue watu saba, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Mimi nawaomba, anything unataka kufanyia umama, hata kama uko na food, mtumanishie kupitia hii namba na itamfikia. Esther, unaijua namba kwa kichwa? Tupe hiyo namba.
0743
0743 22
22 13 80.
22 13 8.
13 80.
80.
Italeta jina gani?
Italeta Aisha.
Aisha nani? Aisha, italeta jina Aisha peke yake.
Italeta Aisha.
Na Aisha si ni mtoto wako?
Shula maitaisha.
Mtu akikupigia atakufikia. Sawa Esther, mimi nitakutafuta siku ingine. Na mimi nitakubakia kukuambia wewe ni mwanamke bomba, wewe ni mwanamke shujaa. Hiyo hali tu umepitia yote kwa sababu ya watoto wako, na saa hii tu chenye tu nalilia tu hadi saa hii ni watoto wako, na mimi niko na imani watakuja na watachange life yako. Usiwahi kufa moyo.
Amen.
Siku moja utasema ndio, Mungu anachange maisha, na utawaitoa machozi tena.
Maisha.
Shukran sana kupitia hadithi ya maisha yako. Tumesoma mambo mingi sana na tumejua mengi yanayofanyika katika huku Vigeto. Wewe unadhania tu umetupa, umeongea tu, but tumesoma mambo mingi na tunakushukuru sana, na tuna imani maisha yako itachange. Asante sana.
Kienda kumalizia Aisha, ningeomba kuna mtu yuko pale nje sahii anapitia challenge kama yako, ungependa kumwambia nini?
Asi lose hope na maisha. Mungu yupo. Pale inatupwa si pale inaanguka. Mungu yupo. Hata mimi watoto wangu nimetoka nao mbali wakiwa wadogo, na kama si Mungu singekuwa nimefika hapo. Na sio kupenda kwa mtu auze mwili yake ama atoe uchi yake ndio watoto wakule. Sio kupenda kwa mtu. Inabidi jua hutaomba kila mtu na hutaomba kila saa. Inabidi ufunike uchi ya nyumba yako. Leo utanipea na unipee na unipee na tujazoeana. Ajipatie roho tu.
Ipo siku.
Ipo siku.
Haya, naona tumefika tamati na tunashukuru kuwa na wakati huu, na tunaomba kwa pamoja tuweze tu kumshika mkono. Juu mtoto wake mmoja akisoma hawezi achilia mama yake hata siku moja. Kwa hiyo tunaomba chochote kile ulicho nacho, pesa itafika. Kwa jina ni Aisha, na Aisha ni mtoto wake.
Msichana wangu.
Kwa hiyo hatuwezi penda kile mama yake amepitia na msichana wake aje apitie, haitakuwa mzuri.
Apitie hapo.
Muwe na wakati mwema na Mungu awabariki.
Amen.